Mtazamaji, na kusabai hujambo popote ulipo na karibu kwenye taarifa zetu. Makala ni ya Undugu Matukio. Pembeni ninaye Priscilla Mwangi ananisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Moja kwa moja tupokee taarifa kwa muktasari.
Rais Ruto ahidi kubadilisha mtaa wa Kibra kwa muda wa kati ya miaka 10 hadi 15 kwa kuendelea na ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
Hii Lang'ata hii Kibra hii tunaona leo ni slum. Hii tutaibadilisha kwa miaka 10 ama 15, hakutakuwa na slum tena hapa.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka apuuzilia mbali madai kuwa alikutana na Rais Ruto.
Kumekuwa kila mahali katika social media in the last 2 days. Mambo ya ajabu. Kalonzo huyo ako State House na Ruto. Kalonzo huyo ameenda State House. Sijui shida gani, kitu gani kinawakera hawa jamaa.
Baadhi ya wawakilishi wadi wa Machakos waibua madai ya kuwepo kwa ufisadi katika bunge la Machakos.
You have received 20,000 from Nicholas Nzioka on 6th March 2025 at 20:18 p.m. I have got even witnesses here. He was sending me money so that I can change my marks.
Na maafisa wa usalama waendelea kuhubiri amani katika mpaka wa Narok na Kisii.
Tumechoka, tumechoka na tumechoka. Yale yanaendelea kufanyika, mauaji, mali kuibiwa, juzi yenye ilifanyika upande wa Kelepoi, tumepoteza watu kadhaa.
Mnafahamika kama Sebastian Maria. Moja kwa moja unapokea taarifa zetu kwenye mitandao yetu ya kijamii. Pale Facebook jiunge nami, unatupokea kama Undugu TV, na pale TikTok pia tunakupakulia moja kwa moja. Longa nami nambari 0782705705. Naanza na taarifa ya Rais William Ruto ambapo ameahidi kubadilisha mitaa ya Lang'ata na Kibera kutoka kwa vitongoji duni na kuboresha kwa maeneo bora ya wananchi kuishi kwa kujenga nyumba za bei nafuu kwa muda wa miaka 15 ijayo. Katika ziara yake kaunti ya Nairobi, Rais Ruto ametetea ndoa yake na kinara wa ODM Raila Odinga akibaini kuwa ni mzalendo. Vile vile amewataka viongozi nchini kueneza umoja baina ya wananchi ili taifa lisonge mbele. Isaac Musyoka anatufungulia taarifa zetu siku ya leo.
Kwa siku nne mfululizo, Rais William Ruto ameendeleza ziara yake ya maendeleo katika kaunti ya Nairobi ambapo ameonekana kutetea ndoa yake na kinara ODM Raila Odinga.
Waswahili wanasema hayawi hayawi.
Akizungumza alipotua eneo bunge la Lang'ata, Rais Ruto aliahidi kuwa kwa muda kati ya miaka 10 na miaka 15 serikali yake itakuwa imebadilisha mtaa wa Kibera kutoka vitongoji duni na kuboresha kuwa eneo bora la wananchi kuishi kwa kujenga nyumba 15,000 za bei nafuu.
Hii Lang'ata hii Kibra hii tunaona leo ni slum. Hii tutaibadilisha kwa miaka 10 ama 15, hakutakuwa na slum tena hapa. Hapa kutakuwa ni mahali ambapo ni estate, mahali wananchi wanaishi, mahali kuna maji, kuna stima, kuna vyoo, kuna usafi na mahali ambapo inatoshana na makao ya wananchi katika city ya Nairobi.
Rais William Ruto akitetea ndoa yake na kinara wa ODM Raila Odinga amebaini kuwa Raila ni kiongozi mzalendo, akiongeza kuwa hakuna jamii itakayotengwa katika serikali ya Kenya Kwanza na kubaini kuwa si lazima jamii moja ifurushwe kutoka serikalini ili jamii ingine ipate wadhifa serikalini.
Hakuna jamii ambaye ni mgeni Kenya. Hakuna jamii ambaye ni wakimbizi Kenya. Hakuna jamii inaomba ruhusa kuwa Mkenya. Sisi wote kwa mapenzi ya Mungu, jamii zote ambazo ziko Kenya, ni Mungu amepanga tuwe hapa pamoja. Na mimi kama kiongozi wa taifa letu, mimi nimesema ya kwamba hii Kenya inatosha jamii zote. Hii serikali yetu inaweza kubeba jamii zote.
Sio lazima jamii moja iondoke ndio jamii ingine ingie. As Kenyans, I am going to engage all patriotic leaders and all patriotic Kenyans so that we can work together. And I must thank the Honorable Raila Odinga for being the foremost patriotic citizen and leader of our country, accepting to work together with us so that we can have one united country called Kenya.
Rais akibaini kuwa sasa ni jukumu la kila kiongozi kuhubiri umoja na kukashifu chuki na ubaguzi ili Kenya ipige hatua za kusonga mbele kimaendeleo.
Ile inatupasa ni sisi kama viongozi tuungane, tushirikiane, tuwaunganishe Wakenya, tuondoe chuki na ubaguzi na mambo yale ambayo yanatugawanya na tuhakikisha kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. Mimi nawauliza watu wa Kibra, jameni, mnakubali tuungane ama mnasema tutengane?
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Tukiachana na hayo ni kwamba kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amekana madai kuwa alikutana na Rais William Ruto wiki hii baada ya video zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii, japo akiweka wazi kuwa iwapo atakutana na Rais Ruto yeye ndiye atakayetangaza.
Kumekuwa kila mahali katika social media in the last 2 days. Mambo ya ajabu. Kalonzo huyo ako State House na Ruto. Kalonzo huyo ameenda State House. Sijui shida gani, kitu gani kinawakera hawa jamaa? Ni kitu gani kinawakera? Nataka niweke wazi, nikiamua pote kukutana na Ruto, mimi mwenyewe nitatangaza, na nisipotangaza, nyamaza, nyamaza, because you don't even know what you are doing. You may think you are trying to fight us, but you actually unainua heshima. Wakenya msidanganywe kwamba kuna kitu ati mnaweza kuimplement national dialogue 1 year after. Had they implemented our recommendations last year by March, vijana wangeuawa June last year. Hii ni ukweli wa mambo. If they had implemented those recommendations, the Gen Z revolution would not have happened. So, 2 years later, some of these recommendations require clear referendum. Kama kiongozi wa nani atakuwa wengi kwa bunge na mambo kama haya, ama nani atakuwa prime minister, those things require referendum. Kwa hivyo tuache hapa ku mislead Wakenya wenzetu, kuwapotosha Wakenya wazalendo.
Na mtazamaji, tukisonga mbele na taarifa nyingine ni kwamba madai ya ufisadi yameibuka katika bunge la kaunti ya Machakos baada ya kamati ya uteuzi kuidhinisha Anastasia Munyaka katika Wizara ya Maji na Usafi wa Mazingira. Kwenye kikao cha kujadili ripoti ya uchunguzi wa Anastasia, baadhi ya wawakilishi wadi wamefichua madai ya rushwa huku wachache wakikiri kupokea kima cha pesa ili kuidhinisha uteuzi wake. Spika wa bunge ametaka uchunguzi ufanyike ili kutatua masuala yaliyoibuliwa. Kumezuka madai ya ufisadi katika bunge la kaunti ya Machakos
Honorable Pasi.
baada ya Anastasia Munyaka kuidhinishwa na kamati ya uteuzi wa wengi kuwa katika Wizara ya Maji na Usafi wa Mazingira.
Based on the above, the nominee was assessed and awarded marks as per the table below. Work experience out of 25, 15.29. Education and training out of 25, 15 marks. Interest and knowledge relating to specific position, 9 out of 15. Communication skills, 6.71 out of 10. Presentation, 6.86 out of 10. Decision making and problem solving skills, 9.26 out of 15. So the total accumulative is 62.21 out of 100.
Aidha, baadhi ya wawakilishi wadi wakipinga uteuzi huo wakidai kumekuwa na rushwa ili kuidhinisha uteuzi wake, huku wachache wakifichua madai ya kupokea kima cha pesa.
Three members of that committee have issues of integrity.
I have received 20,000 from Nicholas Nzioka.
He was sending me money so that I can change my marks. The same day, at 2040, I returned back the money. I have got even witnesses here.
Mwakilishi wadi wa Mathatani Francis Kavyu alielezea wasiwasi wake huku akionya kuwa ufisadi ndani ya bunge utatwika mzigo wakazi wa Machakos.
Whether in presence or in absence of standing orders, it is clear. And this is what we want to tell the people of Machakos. Whoever you might get in today as the CCM member for water is a product of fraud and corruption and manipulation.
Spika wa bunge Anne Kiusya ametaka uchunguzi ufanyike ili kushughulikia masuala yaliyoibuliwa ikiwa ni pamoja na uadilifu.
Allegations of issues of integrity have been raised by members. Have been raised to do with the degree not being adequate, and the other one is on the issue of experience not being adequate. Then the issue of integrity and money changing hands has been raised. I direct that an investigation is conducted.
Na mtazamaji, moja kwa moja tuelekee katika kaunti ya Turkana ambapo viongozi kutoka kaunti hiyo ya Turkana wamenyoshea serikali na asasi za usalama kidole cha lawama kwa kukosa kutekeleza majukumu yao kukomesha utovu wa usalama Turkana. Viongozi hao wakisema kuwa wamechoshwa na visa vya mauaji ambavyo vimekithiri katika kaunti hiyo. Sasa wanaitaka serikali kuingilia kati na kuhakikisha kuwa usalama umedumishwa katika maeneo ya Turkana. Immaculate Karimi na taarifa ile.
Utovu wa usalama unapozidi kushuhudiwa kaunti ya Turkana, viongozi kutoka eneo la Turkana wameonekana kughadhabishwa na mauaji ambayo yamekuwa yakifanyika eneo hilo, wakisema kuwa hilo halifai, haswa wakati ambapo kuna asasi mbalimbali za kiusalama hapa nchini. Viongozi hao wakisema kuwa wamechoka kutokana na mauaji yanayoendelea, ila serikali na asasi za kiusalama zimebaki kimya au kuchukua muda kabla ya kupeana suluhisho.
Tumechoka, tumechoka na tumechoka. Yale yanaendelea kufanyika, mauaji, mali kuibiwa. Juzi yenye ilifanyika upande wa Kelepoi, tumepoteza watu kadhaa, mali imeenda. Na haya yote inafanyika wakati tuko na security camps, tuko na GSU camps 4, tuko na military camp, tuko na ASTU stock theft unit, tuko na rangers wa county, tuko na NPR ya serikali. Haya yote, hii wizi, vita imekuwa ikifanyika banditry Samburu. Hakuna hata wakati mmoja our security agencies wamekuja kuokoa, kusaidia. Hasa yenye ilifanyika juzi, information alert ilikuwa imefika kila mahali.
Wakikashifu kitendo hicho cha mauaji, viongozi hao wametaka serikali, haswa waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen na Rais William Ruto kuingilia kati na kukomesha mauaji hayo, kwani unyama huo haufai kuendelea.
Hata kwa WhatsApp group serikali ilijua, DCI ilikuwa inajua, NIS ilikuwa inajua. But what happened? Serikali haikufanya kitu yoyote. Tulifahamiwa, mali ilienda, na baadaye hao wanapenda kuja baada ya siku moja. Ile kitu tunasema sisi kama professionals, viongozi wa Turkana kutoka Samburu, on behalf of the two communities, imefika mahali lazima kuwe na overall. Waziri Murkomen, His Excellency the President, hamwezi kutuacha namna hiyo. Tunauana namna hiyo. Hatuwezi kuendelea kuuana namna hiyo. Wasamburu hawezi endelea kuwa Waturkana. Waturkana cannot continue doing the same kwa Wasamburu. Tumechoka. Why is the government not coming in? Viongozi wananyamaza. Viongozi hakuna kitu yote wanafanya. So serikali, what is your duty? DCI, what is your duty? NIS, hakuna mtu hata mmoja anakamatwa na serikali.
Kisa cha hivi karibuni kikiwa ni cha wavuvi 20 waliouawa eneo la Todonyang, kaunti ya Turkana, kufuatia kuuawa kwa wavuvi wale na kikundi kimoja kutoka taifa la Ethiopia. Immaculate Karimi, Undugu TV.
Na mtazamaji, niruhusu niweze kuchukua pumziko fupi angaa niweze kupata kopo la maji. Usiende mbali, nitarudi na mengi zaidi.
Hii shule inapatikana Machakos headquarters ya ABC yote. Tunafundisha nguo za wanawake mwaka moja, za wanaume mwaka moja. Kwa hivyo ni miaka 2 na mtu anafanya mtihani ile ya government. Wale wanaweza kujiunga na hii shule ni wanawake na wasichana kutoka class 8 kwenda juu anaweza kusoma. Na shule ni boarding kwa yule anataka. Tunachukuana wakati wote, mtu yule atapata nafasi anaweza kuja kujiunga na shule kwa sababu iko syllabus tunafuata. Kwa hivyo mtu akiingia tunamwanzisha kwa syllabus.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo SACCO yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
ABC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ameitimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na fotokopi ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa 5 ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya SACCO, mjoin SACCO na muingie katika biashara.
Na mtazamaji, baada ya pumziko fupi nimerejea, naomba tuandamane hadi tamati. County Commissioner kutoka ukanda wa Rift Valley Abdi Hassan na mwenzake kutoka Nyanza Florence Muokoa wamefanya kikao cha kujadili suluhu la amani katika mpaka wa Narok na Kisii. Haya yanajiri baada ya mtu mmoja kuuawa na wengine 10 kupata majeraha makali baada ya vurugu kuzuka. Viongozi hao wamehamasisha amani baina ya jamii hizo mbili na kuwataka wananchi kueneza utangamano na ushirikiano.
Came here to confirm that actually peace has returned, there is law and order, and that there is harmony between the two communities that unfortunately were having some disagreements as a result of theft of animals that took place on first. We are grateful and we appreciate the efforts by everybody, including our security agencies, the peace committees, our elders, our leaders, and everybody else who took part in ensuring that peace and tranquility has returned to this particular place.
So far, so good. Calm has returned along the border, and we came today to meet the peace committee members so that we can encourage them to maintain the peace that is already existing along the border. I said that calm has returned. That includes the schools as well.
What is remaining is to further cement this relationship. As our RC had said, this area had enjoyed uninterrupted peace for 20 years, and we like that to continue. So as NCIC, we want to make commitment here that we are going to facilitate grassroots peace meetings. That's what we are going to do.
Tunataka amani ya kudumu. Tangu miaka 24 tunakaa na amani, tunalala vizuri.
Na mtazamaji, ni kujuza taarifa inayohusu makala ya biashara ambapo Lelida Ann Muoki wa kanisa la ABC Mumbuni katika kaunti ya Kitui ni mmoja kati ya wanachama ambao wameweza kufaidika na shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco.
kwa muda mrefu kupitia mikopo na kuwekeza kutekeleza baadhi ya miradi ya kuzalisha mapato kila mwezi. Hata hivyo, alilisifia shirika hilo kwa usimamizi mzuri wa kuaminika na kuwahimiza washiriki wengine kujua umuhimu wa uwekezaji na kujiunga na shirika hilo.
Kila Mkenya anapojizatiti kuanzisha au kuimarisha biashara yake angalau kupata cha kutia mdomoni. Inaaminika kuwa biashara za aina tofauti au miradi ya kuzalisha mapato imewasaidia wengi wa Wakenya kujiendeleza kimaisha na kukabiliana na changamoto za aina yoyote zinazosababishwa na kuzorota kwa uchumi. Lakini swali ni je, umejiunga na shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco, shirika ambalo limekuwa katika mstari wa mbele kuyajali maslahi yako wewe mfanyibiashara kwa kutoa mikopo kwa riba ya chini ambayo kila Mkenya anaweza kuimudu. Lilida Ann Muoki, mshiriki wa kanisa la ABC Mumbuni Kitui ya Kati, kwa sasa anajivunia uwekezaji wenye faida kutoka kwa shirika hilo baada ya kuwekeza nalo kwa muda mrefu. Mikopo ikimpa fursa ya kufanya kilimo, kufungua biashara ya duka katika soko la Wikilele na pia kutekeleza miradi mingine ya kuzalisha mapato.
Mimi ni mshirika wa ABC Mumbuni, it is Kitui County, na nimekaa kwa muda tangu SACCO imeanza, nimekuwa mshirika na nikafikiria kuanza kusave ama kuweka akiba kidogo kidogo mpaka nilifikia mahali ambayo naweza kuchukua mkopo kidogo. Nikachukua mkopo, nikaanza, na sasa ninajiendelesha kazi yangu na hiyo mkopo. Nachukua kama mara tatu.
Kulingana na Leilida Ann, shirika la mikopo na uwekezaji limemjenga kimapato kutoka kiwango kimoja hadi kingine kupitia biashara anayoifanya ya kuuza bidhaa za urembo, mavazi, viatu na aina ya vyakula, ikimwezesha kupata faida kila mwezi ya kulipa mkopo wake bila kutatizika.
Baada ya kuchukua mkopo kutoka kwa SACCO, nimejaribu kufanya hata vitu vingine, hata ukulima, nimejaribu kulima, kutumia tu hizo pesa, na pia nimenunua tangi ya maji. Kwa hivyo nashukuru kikundi sana cha ABC SACCO.
Aidha, alidokeza kuwa wachungaji wa kanisa la ABC wakishirikiana na waratibu wameweza kuhimiza idadi kubwa ya watu kuhusu faida za uwekezaji na jinsi ya kutumia mikopo kuanzisha au kukuza biashara zao, huku akitoa wito kwa waliokwama kwenye safari ya uwekezaji na wale hawajajiunga kufuata mkondo wa wengine ambao wameweza kufaidika na shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco.
Sasa pasta wetu ambaye tuko naye anakuwa mwangalifu sana kwa kufuata vikundi zinaendelea aje. Na shukurani lingine kubwa tunapeleka kwa coordinator wetu ambaye ni Lelida Mutuku, ambaye anajaribu sana kutuhimiza ndio tuchukue mkopo na kujipeleka mbele. Ningependa kuhimiza wale ambao pengine wengine wameacha kusave, ninawauliza kwa heshima kubwa ndio warudi kwa kikundi na waendeleze kusave kidogo kidogo. Ile kidogo kidogo ndio itakupatia pesa ama loan ambayo unaweza kujijenga nayo maishani.
Caro Christopher, makala ya Undugu Biashara.
Naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi amebaini kuwa serikali ya kaunti ya Machakos imeweka mikakati ya kuboresha kilimo katika kaunti hiyo. Katika mkutano wa maafisa wa Benki ya Dunia pamoja na shirika la kuongeza thamani ya mazao shambani, Mwangangi amebaini kuwa serikali itashirikiana na mashirika haya ili wakulima wa kaunti hiyo wanufaike.
I want to reaffirm our commitment on behalf of the minister and our boss, the governor, Wavinya Ndeti, that we are determined to work with you and deliver. Next time, when you are coming here, you will be citing us as the best example. We are working towards that. It is good because, as you could be aware or not aware, we faced so much challenges, and he is aware. He came here and we could not agree because of what was happening. And the governor had to put some systems in place.
We already have a market. Don't say we don't have a market. Tuko na market kubwa, governor amepatia land pale. Where is the produce? Which means as farmers tutie bidii so that produce yetu can end up in that market. Na siko kwa barabara. Because when you talk about markets, hazitakuja kwa boma zetu.
We visit projects to assess the progress and also assess compliance with fiduciary and safeguard requirements. This is the fourth implementation support mission. We met last time back in September here in Machakos, and we heard the progress made by the team. Back then, the start was very slow. The team was facing challenges, and we are pleased that now it seems that the county is going back on track.
Na tuelekee katika kaunti ya Siaya ambapo kampuni ya Kenya Power imewarai wakazi wa kaunti ya Siaya kupambana na uhalifu wa kuibwa kwa miundombinu umeme katika eneo hilo ambapo inaonekana kuongezeka. Kulingana na meneja wa kampuni ya Kenya Power tawi la Siaya, Calvin Jagondo, kuibwa kwa nyaya za umeme na transformer inayoendelea katika eneo hilo kumeonekana kukithiri, hivyo ipo haja ya kukabiliana na changamoto hiyo.
Yet, instead of going to serve Ukalama, we are now trying to restore power at Ywaya, which has been vandalized. So you can see how much this derails development plans and agenda by the government. We were here basically to emphasize to the public to be our support partners in trying to end this menace. If the public stops getting supply through irregular means, then that is one of the ways we are going to stem this tide of conductor vandalism and infrastructure vandalism. This is escalating more and more within the jurisdiction of the county, and we are trying to work very closely with the National Government Administration team so that we are able to curb this habit, and we appeal to members of the public to volunteer useful information that can lead us to make arrests.
For those mega projects which are supposed to be done within our areas of jurisdiction. The reason being, we want to ensure that at the initial stages of these projects, wananchi get to know the contractors and the people they are working with on the ground, so that we mitigate against any attempt in future to vandalize or to steal.